Bwana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii this time around, eh?
Aya bwana, nimekiona katika pita pita bwana, katika mitandao nimeweza kukutana na hizo issues zikiwa zina trend sana, especially siku ya leo, hiki kitu ambacho kimeweza kuhappen, na of course niseme tu kwamba mashabiki wengi wameweza kutoa maoni yao, lakini wengi wamefurahishwa na kile ambacho kinaendelea kutokea this time.
Ndio. Ndio. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza ku make headline kwa mitandao ya kijamii na most especially kimeanza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya hizi mbilinge mbilinge mbili tatu ambazo zinaendelea kati ya mtu mzima Rajabu Abdulkahari CEO Kaleba ya KMW pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, kwa hiki chote ambacho kimekuwa kinaendelea this time around kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
E bana, maoni ya watu kwenye mitandao ya kijamii au Konde Gang FC wameweza kulipokea vipi hili swala?
Kwa mtazamo wa watu wengi na nafikiri watu wengi wamefurahishwa zaidi na kile ambacho kimeweza kutokea.
Ndio.
Especially kwenye hiki kipindi ambacho Harmonize tulikuwa tunajua kabisa alikuwa akihangaika na ametumia nguvu nyingi sana, lakini sasa kuja kuona hali inaendelea kuwa shwari, hususan mawasiliano ambayo yanaendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kiukweli watu imewatia faraja na kuona kwamba basi kuna kitu.
Ndio, alikuwa akipambania penzi lake tunasema. Ndio. Ndio. Ya. Ndio.
Kingine kikubwa zaidi ni hiki ambacho kimeweza kutokea leo, ndio kimeweza kudhihirisha kabisa kwa furaha iliyo waziwazi kwa mashabiki, kwa sababu amejaribu kupita katika comments, watu wengi wamepongeza, hususan wameweza kumpongeza KAJALA kwa uamuzi wake aliweza kuchukua, ndio kuweza kumsamehe, lakini pia kukubali kurudisha penzi lao wawili hao.
Ndio. Kwamba sawa. Ndio. Kwa uamuzi ambao ameweza kuufanya. Ndio. Sawa sawa, lakini mimi ni mmoja kati ya watu pia ambao nimebahatika kukutana na mahojiano ambayo amefanya mtu mzima Stan Bakora, moja kati ya waigizaji wa muda mrefu ndani ya game ya muziki, I mean ndani ya Bongo Movie.
Ndio. Yeah.
Lakini pia tunafahamu ni mtu ambaye amekuwa akijihusisha sana na comedy na vitu fulani kama hizo.
Ndio.
Amefanya mahojiano na tunajua kwamba ni mtu wa karibu sana wa Harmonize pamoja na KAJALA, yaani wote yuko nao karibu.
Yeah, ndio.
Ukianza na Harmonize ni mshikaji wake wa karibu, lakini kaja kwa KAJALA ni mshikaji wake wa karibu pia. Sasa ameweza kwenda mbali na kuweza kuweka wazi kwamba this time around KAJALA pamoja na Harmonize tayari wamesharudiana.
Ndio.
Na jana tulimsogeza mtazamaji wetu kwa kile ambacho Stan Bakora aliweza kukiposti kupitia katika Instagram.
Yeah, ndio. Yeah, ndio tuliweza kukisogeza, lakini pia leo pia mapema tumeweza kuona kitu alichokifanya kupitia kwenye ukurasa wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuwa anajaribu kuendeleza kusindikiza yale maneno ambayo jana aliweza kuyasema.
Ndio.
Sasa leo tena tumeweza kuona akiongezea kitu.
Ndio.
Na kwa faida tu ya mtazamaji, kama hujaweza kupita kwenye ukurasa wa Stan Bakora, Stan Bakora ni mmoja kati ya watu ambao wameelezea furaha yao,
Stan Bakora. Kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen.
especially kwa hiki ambacho kimeweza kutokea.
Na amesema Mwenyezi Mungu pia ukimuomba kwa muda mrefu anajibu, na amedhihirisha the way ambavyo Harmonize ameweza kupokea majibu ya moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ya kabisa. Ya, lakini pia mbali na huyo kuna watu ambao tulikuwa tunaona ni support kubwa sana kwa Harmonize, hususan kwenye kipindi hiki ambacho tulikuwa tunaona anahangaika na kurudisha penzi lake kwa KAJALA.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya watu ambao walikuwa wakiendelea kumpa support ni Bwana Barton Mwambe au kwa jina analofahamika ya Mwijaku.
Wengi tukimfahamu kama Mwijaku. Ya.
Tumeona pia leo ndio.
DC wa Insta kwa jina jingine.
Tumeweza kuona pia leo ameweza kuthibitisha, japokuwa ni kwenye ile njia ambayo ni indirect way. Tumeweza kuona akiposti picha ya Harmonize pamoja na Angela.
Ndio. Na Angela, by the way, kabla hujaweza kwenda mbali ni kwamba ile picha imepigiwa Bagamoyo.
Yeah.
Tunajua Harmonize pamoja na Angela wako location Bagamoyo kwa ajili ya kuweza kutengeneza music video ya ngoma yao mpya ambayo inafahamika kama Kioo.
Ndio. Yeah.
By the way, ni moja kati ya ngoma kali ambayo this time around watu wameipokea vizuri.
Ndio.
Sasa ile picha imepigiwa wakiwa location. Mwijaku kasemaje mzee?
Moja kati ya caption ambayo Mwijaku ameweza kuisindikiza nayo ile picha,
Picha ya Angela na Harmonize sasa.
ndio ameweza kuzungumzia kitu ambacho kiuhalisia kinaleta picha tofauti au kinaleta maswali hususan kwa mashabiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunafahamu kwamba kwenye siku mbili tatu za nyuma zilizopita tulikuwa tukiona Harmonize alikuwa akienda comments kwenye page ya KAJALA, na hii ikaweza kutoa tafsiri kwamba huenda tayari wawili hao kuna chochote kinaendelea, aidha mahusiano yao yameweza kurudi na ameshasameheana.
Ndio. Ya KAJALA sawa. Ndio. Kwa penzi limekuwa shata shata kama ambavyo ilikuwa awali, kama ambavyo tuliona mwaka 2021 Harmonize na KAJALA tattoo kama zote, lakini pia tukawa tunaona wanatembea mavacation tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kula bata na sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Ndio. Ndio.
Tukaona the way ambavyo walikuwa wana show love now and then, most especially kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Pengine hii imeweza kuashiria kwamba penzi limeweza kurudi kama awali, mzee baba.
Ya, hicho nachokisema ni sahihi, ni vitu ambavyo vinaashiria kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kitu kingine ambacho ukweli kinaashiria kutoka kwenye kurasa moja kama tulivyosema.
Ndio, ndio.
Kama unakumbuka siku za nyuma Harmonize aliweza kusema kitu kwamba endapo mwanadada Kajala atarudi basi anaweza kuwa meneja wake.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa leo kila alichokisindikiza picha ambayo ameposti Mwijaku, lakini akaisindikiza na caption imeweza kuzua maswali mengi zaidi, kwa sababu imeweza kuelezea kila kitu ambacho Harmonize mwenyewe alishawahi kukisema kwamba atakuwa ni meneja wake.
Mwijaku kuzua maswali ni meneja wake.
Sasa kupitia hiyo picha Mwijaku ameweza kusema kwamba
Meneja sasa wa Harmonize wa sasa.
anasema kwa yaani Mwijaku sasa ndo ameposti picha ya Harmonize akiwa pamoja na Anjella na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka kwamba hilo pose la Anjella aliloliweka kwa Harmonize ambaye ameweza kudirect vyote hivyo ni Kajala, na aliyesimama nyuma ya ndio ya akimaanisha kwamba alishakuwa tayari ni meneja wa Harmonize.
Ndio. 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 Sawa sawa. Kajala kwa hiyo tayari ameshaanza kazi yake ya umeneja na vitu fulani kaa hizo. Ni sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinazua maswali mengi kwa watu, lakini pia kinazidi kudhihirisha kwamba kile ambacho tulikuwa tukisubiria kuona hatimaye kimeweza kutimia.
Tulikuwa tukisubiria kimeweza kufika. Na bila shaka sasa nimkumbushe pia mtazamaji wetu ambaye amekuwa akitufuatilia kupitia katika makala tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukizitoa kutokea hapa hapa Elly Media, ni kwamba Mwijaku kwa taarifa yote ambayo atakuwa anaitoa au aidha ambayo ameshaitoa kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, ni taarifa ambayo iko proved 100% kutokana na kwamba kama unakumbuka vizuri, Harmonize ameshampa Mwijaku onyo kuhusiana na yeye kutoa taarifa za uongo kuhusiana na mapenzi yake na Kajala, na aliweza kumuonya na kumwambia kwamba endapo mtu yeyote ataweza kutoa taarifa ya kupotosha kuhusiana na mapenzi yangu pamoja na Kajala, nitaweza kula naye sahani moja.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo taarifa ambayo inatoka kwa Mwijaku this time round inabidi tuiamini 100% kutokana na kwamba na yeye pia anaogopa kumwaga ugali wake. Tunajua Mwijaku amekuwa ni moja kati ya machawa wa mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide.
Ndio, ndio.
Kitu kingine mitandaoni ambacho kimeweza kugonga vichwa vya habari, most especially kwa watu ambao wanafuatia penzi la Kajala pamoja na Harmonize, mkwe kijana ambaye yuko signed chini ya record label ya WCB Wasafi yenye mkali Diamond Platnumz, namzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy China all the way from Mbeya, amelimwa block na mwanadada Kajala bana.
Ndio. Ndio, ndio. Wengi tumeona wakiendelea kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza tena this time kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Huku wengi wakisema kwamba kwa sababu ya uwepo wa Harmonize au kurudiana kule na Harmonize kumeweza kuleta picha yote hii ya Kajala kuweza kumblock au kumunfollow kabisa Rayvanny.
Ndio, ndio. Kumblock au kumfungia mawasiliano.
Kwa hiyo tunachokiona hapa ni vita ya mapenzi, lakini pia ikumbuke kwamba Rayvanny alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakitoka na mtoto wa Kajala
Na mtoto sasa wa Kajala wa kumzaa kabisa
Kwa hiyo hii inatuonyesha kabisa kwamba huenda lile penzi la Rayvanny pamoja na mwanaye ambaye ni Kajala huenda likawa limefikia tamati.
pengine labda limeweza kufikia tamati na pengine tusilione tena yeah.
Lakini pia wengi wanasema chanzo kikuu kikiwa ni kurudiana kwa Harmonize na Kajala ndio kunasababisha yote haya mpaka Rayvanny pamoja na ambazo hazipatani.
Kwa sababu ni timu kidogo ambazo ni pinzani.
Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuona kwamba kumezuka tena migogoro mingine na watu wameweza kufungiana vioo.
Sawa. Ndio. Nakubali. Sasa bana, tunavyo vitu vingi hapa mezani, baadaye tutakusogeza na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen. Lakini mwishoni mwa video hii tunaomba usisahau kutokea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.